Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Juu mawinguni. Ndugai! Juu mawinguni.
Asante sana. Karibu sana Dodoma. Tutaonana pia. Hamna neno. Karibu sana.
Wanasema kila jambo lina wakati wake. Pierre Liquid atua Dodoma kwa kishindo, aonana na spika wa bunge, naibu spika wa bunge, katibu mkuu wa bunge na viongozi wengine. Habari za muda na wakati huu, msikilizaji na mtazamaji na mwanafamilia wa Limo Media. Asante kwa kuichagua Limo Media kuwa sehemu sahihi na pekee kwa ajili yako wewe kuweza kupata habari zote kali pamoja na stori zote pale tu zinapotokea. Sasa ili usipitwe na habari zetu, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe katika chaneli yetu. Subscribe sasa kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Peter Molel almaarufu kama Pierre Liquid atia timu Dodoma na kuacha wengi kwenye mshangao. Hapa namuongelea Pierre Liquid ambaye ni mchekeshaji aliyoko kwenye trending na vichwa mbalimbali vya habari huko mitandaoni right now. Ni mchekeshaji ambaye kaibuka muda mfupi lakini ameonekana kupendwa na wengi, na hii imethibitishwa huko kwenye mitandao ya kijamii jinsi watu wengi wanavyomposti. Pierre Liquid amekuwa maarufu kwa vituko vyake na kauli zake zinazowaacha wengi hoi, kama ile kauli ya mama nakufa, it's okay, atabaki kuwa juu juu mawinguni, sema yeah pamoja na nyingine nyingi. Pia ni pamoja na slogan yake ile ya ulevi. Vile vile Pierre Liquid amezidi kuwa star na kujisogeza karibu na waheshimiwa na watu maarufu wengi kwa ule uhamasishaji wake aliofanya kwa Watanzania kujitokeza kushangilia timu ya taifa ya Tanzania ilipokuwa ikicheza na Uganda. Na Pierre Liquid amekuwa maarufu kwa kujitokeza kusapoti nyimbo mbalimbali za wasanii, majina ya wasanii, bidhaa za madukani, majina ya clubs pamoja na bar, lakini pia majina ya maduka mbalimbali pale anapoyataja na kusema yatabaki kuwa juu juu mawinguni. Baada ya kuhamasisha watu wengi kujitokeza kuishangilia timu ya taifa, makamu wa rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alijitokeza na kumpongeza sana Pierre Liquid. Na vile vile Aprili 3 wengi wamepatwa na butwa baada ya kumwona Pierre Liquid akitinda Dodoma na kuonana na viongozi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pierre ametinga Dodoma na kukutana na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ndugai, naibu spika Anna Tulia, katibu mkuu wa bunge na viongozi wengine katika hoteli ya Nashera jijini Dodoma kabla ya kumwalika bungeni kwa ajili ya kusikiliza vikao vya bunge vinavyoanza jijini Dodoma. Baada ya Pierre kukutana na viongozi, ilisambaa video ikimuonyesha Pierre pamoja na viongozi hao bungeni akisema Ndugai atabaki kuwa juu juu mawinguni, na Ndugai mwenyewe alionekana kuwa mwenye furaha huku akiwa na tabasamu sana. Kitendo hichi cha Pierre kutua Dodoma kimewafanya wengi kuzidi kumweka juu, japo kuna wengi wachache ambao hawakwenda sawa naye. Sasa wewe una lipi la kusema juu ya hili? Tafadhali hebu fanye kuacha komenti yako hapo chini juu ya hili. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika chaneli yetu. Niliyekuletea habari hii mimi ni Patrick Temba Pariji kutoka Limo Media. Thanks for watching.